Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, vita imekuwa ni nzito right now, yani vita imekuwa ni nzito mpaka tunashindwa kuamulia nani ambaye atakuwa ni mkubwa kwa mwenzake, nani ambaye atatengeneza views walio wengi zaidi, nani ambaye atakuwa ni hatari kwa kile ambacho tunaenda kukiangalia, na ni nani ambaye atakuwa amesimama sehemu nzuri zaidi na kuweza kufikia engo kubwa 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 kuliko maelezo. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba hakuna sura ambayo inakupita, basi wacha nikusogeze ukatazame namna ambavyo mambo yanaendelea kwa social media platforms. Na kwa kwanza naomba nianze na neno wa. Nazungumzia Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, wimbo ambao umeweza kuingizwa mjini ukatandika views walio wengi kiasi kwamba we cannot just say ametengeneza idadi kubwa ya views, na hao views ameweza kufikia hatua ya kuweza kutazamwa zaidi na watu, na kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitazama, basi na uhakika kwa 90% wana uwezo wa kusimama na kusema kwamba huyu mtu hakamatiki, huyu mtu ni kiboko, ama huyu mtu ni level nyingine kabisa. Sasa wimbo wa WAAH bwana tokea umetoka kwanza, ndani ya wiki moja uliweza kutandika views ambao walikuwa hawazungumziki. Nakumbuka Diamond Platnumz aliwahi kuishare kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akazungumza ni kwa namna gani ambavyo WAAH imetengeneza historia kwenye maisha yake, na ni moja kati ya nyimbo pia ambazo anategemea kuziona zikiwa zimeenda kwenye engo ambayo ni kubwa kuliko vile ambavyo sisi tumezoea kuwa tunaona ama kusikiliza watu wakiwa wanazungumza. WAAH iliweza kuandika historia kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 10 ndani ya wiki moja. Lakini pia WAAH iliweza kutengeneza watazamaji wengi zaidi ndani ya siku moja, na iliweza kuvunja historia ya kazi zote ambazo Diamond Platnumz alikuwa ameshawahi kuziweka, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea zaidi kwa social media platform. So ikawa ni sehemu mojawapo ya rekodi ambayo WAAH iliwahi kutengeneza. Sasa ukiachana na hilo tu, sasa hivi WAAH imefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 60. Nakumbuka Diamond Platnumz alishare na sisi kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akiwa anaelezea ni kwa namna gani ambavyo WAAH imeweza kuandika historia na namna ambavyo imeweza kupata idadi kubwa ya wafuasi watazamaji ambao wameweza kuitazama. Ndani ya miezi minne Diamond Platnumz amefanikiwa kupata watazamaji wapatao milioni 60, na hao watazamaji wametazama huo wimbo ukawa na likes 407,000. Narudia, ukawa na likes zipatazo 407,000, lakini pia ukawa na dislikes zipatazo 28,000. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anatengeneza platform ambayo ni kubwa, lakini pia anajaribu kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ana uwezo wa kusimama na kuwa mwanamuziki mzito na mkubwa pia ambaye ana uwezo wa kufikia malengo yake. Lakini pia mwanazvideo, ningalitamani kukuambia kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ametangaza kwamba kama imefikisha views milioni 60 ndani ya miezi minne, hii video itatengeneza balaa baada ya mwaka mmoja. Guess what? Mimi nitakuwa hapa kuinform ya kwamba baada ya mwaka mmoja itakuwa imetimiza idadi ya viewers wapatao wangapi. Sasa mziki na mtiti unakuja kwa Harmonize. Harmonize naye kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kushare na sisi moment ambazo anazipitia, na ameshare pia na sisi sehemu ambayo ameweza kufikia kwa aina ya maandalizi makubwa ya wimbo ambao unakuja. E bwana, huu wimbo sijui ni upe jina gani by the way. Yeye ameshaandika, lakini kwa upande wangu sijui ni upe jina gani, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo tayari zimeshatengeneza balaa mitandaoni, kwa sababu tokea kipindi ambapo Harmonize alishare kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akatuambia kwamba tayari mzee baba, namzungumzia msanii Awilo Longomba, ametua jijini Dar es Salaam. Basi balaa lilianzia pale, na aliweza kushare na sisi baadhi ya moment ambazo alikuwa anazipitia, na ilikuwa kwa ambao wafahamu kabisa, ilikuwa ni kama siku 4 ambazo zimepita, Akawa amesema this night will be a night to remember. Akashare picha 10 ambazo zilikuwa zinamuonesha yeye pamoja na Koffi Amini na Awilo Longomba, na then akasema kwamba this time is a night to remember when a legend Awilo Longomba featured Angela and featuring Victoria Kimani, they are in the gang, yani wako ndani ya Konde Gang. Baadaye bwana wakashare na sisi kionjo ambacho kilikuwa kinaonyesha namna ambavyo alikuwa na dance. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kukisikiliza ama kukiona, basi najua watakuwa wameweza kuona. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuona, basi pia najua kuna video ambazo tumeshaziweka hewani, watakuwa wamezitazama kupitia platform ya HAS_BILLION na HBTV kupitia YouTube channel yetu. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kwamba Harmonize ametangaza kwamba kinachoenda kujitokeza sasa kitakuwa ni balaa, na akatangaza kwamba anaenda kuachia huo wimbo unaenda kwa jina la Attitude, A T T I T U D E, Attitude, ambao ni wimbo ambao ni wa Harmonize, Awilo Longomba pamoja na H Baba, ndio kitu ambacho kinaenda kuweza kuachiwa. Sasa tunajiuliza, je, huu wimbo unaenda kuvunja rekodi ya kile ambacho WAAH ilifanya? Na watu watauona vipi? Yani watu watachukulia vipi? Je, hii historia kama itaweza kuvunjwa, ni nini ambacho inabidi tuweze kukitegemea kwa kile ambacho naenda kukifanya? Kazi yangu mimi mwana HAS_BILLION nitahakikisha kwamba ninakuweka karibia na hizi update ambazo nitakuwa nimezipokea, ili usije ukapitwa na habari zile ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza mitandaoni. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba umekuwa karibu na HAS_BILLION kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo unakuwa umejihakikishia kuzipokea update zote mara punde mimi nitakapokuwa nimezipokea. Lakini pia kwa kuhitimisha ni kwamba Harmonize ametangaza maangamizi ya kwamba hiki kitu ambacho kimepikwa sio kitu ambacho kina mapishi ya Kimakonde peke yake, ni mapishi kutokea Kongo na mapishi kutokea Umakondeni. Kwa hiyo mambo yanayokuja yatakuwa ni mambo mazito, tutegemee tu kuona namna ambavyo hali itakuwa. Tayari kuna picha ambazo nishakuwekea kupitia akaunti yetu Mama Zaidi ya Mtandao ule wa Instagram, na tayari nimefanya hivyo kuhakikisha kwamba wale ambao ni watumiaji wa Instagram wanakuwa na uwezo wa kuipata kirahisi zaidi. Kazi yangu mimi nitaendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele na umetufollow pia kwenye akaunti yetu ya Instagram ambapo tunatumia jina la HB_HASBillion, ama kwa kubonyeza link ambayo iko sehemu ya comment section like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.